Kuna watu toka dunia imeumbwa ana hela, hajawahi kumpa mtu milioni, hajampa. Nataka nikupeni moja hiyo nyewe hamna. Na hiyo ukiacha kuisikia kwangu uisikii mpaka siku ya Kiyama. Tena mtaambiwa. Kule Buguruni kuna tajiri mmoja. Kuna bwana mmoja aliwahi kuniuliza akasema, Ustaz Mazinge, hivi kuna tofauti gani kati ya Muislamu na asiye Muislamu? Nikasema tofauti kwa sababu Muislamu ana tiketi ya kwenda peponi. Yaani hapo ulipo wewe una tiketi. Sasa una hiari utumie tiketi yako uende au utumie tiketi yako usiende. Lakini tiketi unayo. Yaani inaangoja fainali tu siku ya Kiyama, unamuonyesha Allah tiketi yako, thawabu zako, unaingia janna. Yaani kama hivi leo kuna mpira, una tiketi yako. Leo kuna timu inacheza, una tiketi yako. Ushakata kabisa. Sasa una hiari uende au usiende. Na ninyi Waislamu pamoja na mimi tuna tiketi. Tiketi yetu tumeipata gani? Tuliipata karne ya 8 kwa Bwana Mtume Muhammad. Huyo mzee ni DD, Doctor of Divinity, ni profesa. Kabila lake alikuwa Mwarabu. Ndio mtume ambaye siku ya Kiyama atauombea umma. Ndio mtume ambaye amesoma kuliko wanadamu wowote toka dunia imeanza mpaka itakwisha. Ndio mtume ambaye amekufa hana dhambi. Ndio mtume amebashiriwa pepo kabla ya kiyama bado. Wama Muhammad ila rasul, hakuwa Muhammad ila ni mtume. Waingereza wanasema the messenger of God, the messenger of all the prophets. Yeye anajua ni watu gani ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia pepo. Huyu kapewa taarifa na Allah, na si watu wengine, ni sisi. Ukijiona siku ya Kiyama umeenda motoni, usimlamu yoyote, jilaumu nafsi yako. We una hela, kwa nini unaenda motoni? Hela unayo, unaendaje motoni? Kufanya nini? Utahiji, utasomesha watoto, utatoa zaka, utajenga misikiti, utasaidia mayatima, chochote unachokitaka utafanya. Unaenda motoni kufanya nini? Unaenda motoni kufanya nini? Lakini kuna watu wana hela zao na motoni watakwenda. Kuna watu toka dunia imeumbwa ana hela, hajawahi kumpa mtu milioni, hajampa. Nataka nikupeni moja hiyo nyewe hamna. Na hiyo ukiacha kuisikia kwangu uisikii mpaka siku ya Kiyama. Tena mtaambiwa. Kule Buguruni kuna tajiri mmoja ana nyumba 100. Nyumba anazo hizi 100 na zote anapangisha. Ana mabasi ya kwenda kusini huku karibu 50. Ana daladala 60 ziko mjini hapo. Pale Buguruni tunajenga msikiti. Wazee wakasema, jamani, hapa tuna tajiri, basi hebu tumuone tajiri, tusome dua lao atusaidie kujenga msikiti. Wakasoma dua, wamekaa laswiri ile, wakasoma dua, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wakaenda wakachukua bahasha 5,000, bahasha nzuri kabisa, wakampelekea, wakamwambia, shekhe, umeona tulipofikia msikiti wetu, tunaomba tusaidie. Akasema basi nisubirini baada ya wiki. Siku hiyo wameirudisha, kabla hawajaipokea walijua mna dola. Wakaanza kusoma dua kumwombea, wanafungua bahasha 1,000. Wallahi wa billahi wa tallahi, kama nasema uongo Allah ni shahidi. Tajiri ana basi 100, nyumba 100, aisi anazo 50, 1,000. Kabila lake Mpare. Juzi kafiwa na babake, akanialika kwenye msiba, nikamwambia siji, msije nikapata dhambi. Kumzika babako naweza nikapata dhambi. Wallahi wa billahi, tajiri, wallahi tajiri. Mimi nikikwambia tajiri ni tajiri kweli. Kampa Mungu 1,000. Toka nimeanza kumuona sijawahi kumuona anaingia msikitini. Sijawahi na sitamuona anawahi. Kulikuwepo na ndugu yake, siku moja adhana inatoka, nikamwambia wewe twende msikitini tukaswali adhana. Akasemaje, unajua maneno hayo? Akasema nendeni mkaswali nyinyi wenye madhambi, sisi haikuputa mwezi kafa. Haikupita mwezi kafa.
Siku anatoka roho, mimi ndio nimeitwa kwenda kumshuhudia. Wallahi wa billahi, mimi mwenyewe nilijua huyu mtu wa motoni. Ile kufa yake tu nikajua huyu finari jahannam halidina fiha. Kile kifo chake tu nikajua huyu anaenda motoni. Maana Mungu alimchukua, alimtoa kwenye kitanda, akampeleka, akamrudisha chini, alafu kamtoa roho chini ya uvungu, kaacha na kinyesi chini ya uvungu. Tajiri. Allah anamwambia Bwana Mtume, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika ninyi wote ni marehemu, ni maiti watarajiwa. Dunia tunapita ndugu zanguni, hii dunia sio yetu, hii dunia ina mwenyewe. Sisi tumekuja hapa ni mtihani. Kuna vituo vine, kuna cha mama, kuna cha hapa, kuna cha kaburini na cha kisimamo siku ya Kiyama. Ukikosea step kituo hiki, hiki ndio muhimu, basi wewe umekosea kila kitu. Alafu kuna bahati mbaya unaweza kuipata duniani, maisha yakawa ya shida, ukafika kaburini adhabu, ukifufuliwa finari jahannam halidina fiha. Kuna haja gani ya kuumbwa wewe mwanadamu? Nataka nikuhusieni na kumhusia Mola wangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah ndugu zanguni, wallahi wa billahi wa tallahi, tumche Allah, tumche Mola wetu. Safari yetu wote tunaondoka, wote tunaondoka, wote, hakuna atakayebaki. Kuwa utakavyokuwa, fanya utakavyofanya, wallahi. Alafu umri wetu ni mchache sana, miaka ya 40, 70, 80 umeondoka. Alipita bwana mmoja wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam. Alikuwepo Nuhu mwenyewe, kamkuta mama mmoja analia. Akamwambia, mama unalilia nini? Akasema, leo mwanangu anafanyiwa mpango kwenda kuzikwa leo. Kwa hiyo kwa nini kinakuuliza? Nabii Nuhu anamuuliza mama, kwa nini unalia? Akasema, nalia mwanangu kafa bado mdogo. Silii kwa sababu kafa bado mdogo. Akaondoka Nabii Nuhu akaenda kumuuliza mama, kwani mwanao amekufa na umri gani? Akasema ametimiza miaka 500 ndio Mungu amemchukua. Miaka 500. Mama analia, ana harufu ya maziwa mdomoni, mdogo. Nabii Nuhu akamwambia yule mama, mama usihofu lolote mama, unakuja umma wa mwisho ndio huu, wataishi miaka 60 tu, safari itawakuta. Mama akatabasamu, akacheka, akafurahi, akamuuliza Nabii Nuhu, watajenga hao wanaishi miaka 60? Akasema naam, watapeleka juu gorofa mpaka 200. Mtu anaishi miaka 60 anapeleka juu gorofa 200. Mama anatabasamu, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika sisi wote ni maiti watarajiwa. Nataka mkiofu kifo. Ukikiofu kifo huwezi kufanya madhambi. Ukikiofu kifo utamuogopa Mola wako. Ukikiofu kifo hutoacha kuswali. Kuswali dakika 5, mpira dakika 90. Maana yake kuswali ni kwepesi zaidi kuliko mpira. Nani anabisha? Nani anabisha? Kuswali ni rahisi kuliko kuangalia mpira. Mpira dakika 90 alafu unaambiwa na plus 4. Ya unaongeza na dakika 4. Mpira ni ghali kuliko kuswali. Kuswali dakika 10 tu, mashallah. Akia Mungu tena kuswali dakika 10 tu. 10. Yaani hasa shehe akisoma sabbih isma rabbika lala alladhi khalaqa fasawa, akimaliza dakika 10 zimeisha. Lakini kwenye mpira kaka dakika 90. Alafu angalia bahati mbaya kinachokuinua pale na filimbi. Ndio Muislamu pale unaondoka, mashallah. Malaika walishafunga kitabu chako, wanakupiga nacho kwenye shingo, utakwenda kukutana na Mola wako. Dakika hizi ulikuwa wapi? Hizi dakika mpaka umeondolewa na filimbi ulikuwa wapi? Najua mmo watu sijawaambia msiangalie, yani mimi nakutolea ni mfano tu. Msije mkasema leo shehe kaleta mpya. Ah, sio mpya. Tunakumbushana tu. Kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Kulukum lai wa kulukum mas'ula anir ra'iyati. Kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Mimi nitaulizwa, Ustaz Mazinge alipotuambie kazi uliyoifanya duniani. Naambia Allah, sasa hivi umri wangu ni mpaka wewe unanichukua, nafikiri nimefanya kazi miaka 46, nimeenda jela karibu 17 na nishafungwa miaka 8. Na nyie mtaulizwa, hebu tuambie na nyinyi mnataka mwende peponi, mmefanya nini mpaka muingizwe peponi? Kila mtu aeleze.
Mtume kang'olewa meno, wewe unataka kuingia pepo hivi hivi? Tunataka maelezo. Hela yako ulimpa nani? Umemnunulia mwanamke gari ya milioni 40, msikitini hata 2000 hujatoa. Na mwisho mniombee dua, mimi ndio shehe wenu niliyobaki. Haki ya Mungu, mimi ndio shehe wenu. Matajiri wote wa Dar es Salaam, vijana wote wa Dar es Salaam wanajua hakuna mtu anayefanya kazi ya dini kama Ustaz Mazinge. Mimi ndio nafanya kazi. Nishaingiza watu zaidi ya milioni kwenye dini. Nilikuwa na wenzangu waishatangulia akhera. Nilikuwepo na Riko, Imani Petro, Mkagile, Yahaya, sijui nani. Wote. Kuna kundi nilikwenda nalo Kongo, tulikwenda watu 12. Wote wako akhera, nimebaki mimi tu. Kongo hiyo, usifanye mchezo. We! Kongo hiyo. Nataka kumalizia hapa. Nimeenda kufanya muadhara ule mji, kumbe una vita, mi taarifa sina. Zikipigwa huko nasikia boom. Na wauliza wa Kongo nini? Wanasema mvua. Mvua gani inanyesha wakati jua linatoka? Wakasema hizi ndio mvua za huku Kongo. Wanajua akiniambia vita nitaacha. Kongo. Usifanye mchezo wewe. We acha. Basi imemalizwa, kumbe wale mabwana wanakuja kuvamia hicho kijiji usiku. Tumemaliza ile, wakasema leo tuna hamu ya kusalishwa na Ustadhi Mazinge magharibi hiyo. Nikamwambia jamani, mimi sijawahi kumsalisha mtu. Mimi mambo ya kusalisha siweza. Akasema hadithi sahihi ya Mtume, Mtume anasema lazima mgeni akija umkaribishe. Kwa hiyo wewe ni mgeni wetu. Nikasema siwezi kuipinga hadithi. Kumbe wale wahuni wanasogea na mabunduki yao. Msikiti umejaa, huu mdogo mara mbili. Usifanye mchezo wewe. Wewe acha. Acha. Kama haya maneno nasema uongo, subirini kiyama. Mtaonyeshwa. Mtaonyeshwa haya maneno nakwambieni. Nimepita mbele, istahimu wa'tadilu, staum staum. Eti nawaambia nyosheni mistari, tuswali kama tunaaga. Basi nimeinua Allahu Akbar, nyuma wakanifuata. Allahu Akbar. Nikapiga suratul Fatiha. Nikateremka na sabihisma. Kabla sijamaliza sabihisma, ilipigwa guruneti ikaja ikachana mbele huko. Sasa mimi najiuliza, huu msikiti ndio ulivyojengwa au vipi? Mbona imamu hajanipa taarifa kama kuna tukio litatokea? Najiuliza katika akili yangu, nikasema hebu ngoja nivumilie kwanza. Nikaipiga ile vizuri, nikawapeleka Allahu Akbar. Sasa wakati nasema hapa Allahu Akbar, ilipigwa nyingine ikaja ikanichanganya kabisa. Pigwa ile ikanichanganya kabisa. Nikaona hapa sasa kifo nakiona kabisa kinakuja. Lakini Mtume akasema ukiwa kwenye swala nyenyekea. Nikasema hii hadithi hapa leo nitaivunja, kwa sababu hali inakoelekea sio. Yaani nimetulia kama dakika 5, wote wamenifuata. Wote wako hapa Allahu Akbar. Sasa nyuma nasikia subhanallah. Yaani wanataka nirudishe niseme sami Allah. Sasa mimi nasema nikisema sami Allahu man hamida, haiwezekani kama mpigaji akawa mbele nikaanza mimi wa kwanza, na mimi nimeganda tu niko hapa. Nikasema hapa hakuna sami Allahu man hamida wala nini, tutaachania hapa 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 hapa, tutaachania hapa hapa, tutaachana tu hapa. Basi nilivyoona pametulia kidogo, nikasema hapa Mwenyezi Mungu, naomba hii swala tusameheane, ila hapa hatumalizi. Basi linitoka hapa hapa, salamu alaikum warahmatullah. Alafu niliingia uchochoroni mimi huyo. Hunipeleki huko mpaka kiyama, hicho kijiji hunipeleki mpaka kiyama. Wallahi pepo ina kazi. Angalieni maswahaba walivyopata shida. Mama yake Amar bin Yasir katobolewa katika sehemu zake za siri kwa ajili ya kutaka nini? Radhi za Allah. Wewe umeathirika wapi? Wewe unanisikiza, umeathirika na nini? Hiyo hela utoi. Utataka kupigwa wewe? Hiyo hela utoi. Unataka kupigwa wewe? Mimi nimeshafungwa jela. Je, mnajua nimalizie? Si mnajua ni kwenda jela miaka 8 mimi. Nishakamatwa nikapelekwa jela hapo Kisutu hapo. Aliyenifunga yule aliyenipeleka miaka 8 marehemu. Aliyesimamia yule PP marehemu. Askari waliokuja kunikamata wote marehemu.
Walionyesha nyumbani kuja kukamatwa wote marehemu, walionipokea jela wote marehemu. Hapo nimefungwa Kisutu. Kisa wanasema nimeenda kuvunja bucha la nyama ya nguruwe Manzese. Kumbe niko kwenye muadhara Temeke, wakaja wakanibeba. Wakati huo kama mnakumbuka pale RCO alikuwa Elias Mahenge. Usifanye mchezo wewe. Wakati huo miadhara ndio imeshamiri. Kila yani mwezi haupiti nimeshasilimisha 500 600. Kafiri Umar Mpengo kafa juzi huyu, akawaambia serikali mkamateni huyo, enzi ya Mkapa hiyo. Acha, ilikuwa enzi ya Mwinyi. Acha. Mwinyi yuko hija huko, mimi nikakamatwa nikapelekwa huko. Kufungwa jela. Haki ya Mungu, namshukuru sana yule marehemu mzee Mwinyi yule. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kaburi lake. Yeye ndio alikuja akanitoa baada ya kuwa niko jela. Fungwa Tanga, nikaenda nikakutana na mtu mmoja alifungwa Songea mwaka 1988. Alikuwa mbunge kama uliwahi kusikia, alikamatwa na meno ya tembo. Mnakumbuka? Anaitwa Abdurabi. Ndio nimekwenda nikamkuta huko. Na baadhi ya watu nikawakuta huko wa maana. Naingia jela Tanga, namkuta mtu ana namba kafungwa hapa mwaka 1965. Ana namba ya kuingilia kutokea hana. 65 huko. Kisha anasema nimevunja mabucha ya nguruwe. Hakimu ananihukumu anasema hivi, Ustaz Mazinge umepatikana na hatia. Kosa la kwanza umevunja bucha la nguruwe, kosa la pili umeiba na mzani wa nyama ya nguruwe. Nikachukua miaka minne minne. Jumla miaka mingapi? Kaenda jela mimi. Pelekwa Ukonga pale siku ya kwanza, nimekaa mle ndani nikawapiga neno la Mungu mle, mnajua Allah ni mmoja. Kwa sababu gani? Mnajua kwa sababu gani Allah ni mmoja? Nikaanza kuwapiga vitu. Nikamwambia mwanaume wa Kikristo na mwanaume wa Kiislamu jinsia zinafanana. Mwanamke wa Kikristo na mwanamke wa Kiislamu jinsia zinafanana. Wote tunalala, wote tunakula, wote tunaumwa, wote tunakufa. Mungu hawezi kuwa ni mmoja wawili, kwa sababu Mungu ni mmoja. Ndio aliyetufanya sisi sote tupate mambo haya. Nikamwambia laiti kama Mungu angekuwa wawili, Mungu mmoja angeweza kusema leo ni zamu ya wanaume kupata mimba. Kama Mungu angekuwa wengi, lakini kwa kuwa Mungu ni mmoja, watapata mimba wanawake mpaka kiyama kinakuja. Siku hiyo hiyo ndani mle nikasilimisha 10. Baada ya kumaliza kusilimisha 10, kumbe ile ndani mna wapelelezi, wakaenda kwa bwana jela, wakaenda kanishtaki, kasilimisha na huku. Wakasema huyu nje kasilimisha, tumemkamata. Tumemleta ndani kasilimisha. Tunampeleka wapi? Tumhamishe jela. 7 usiku nimekuwa nimefungwa kitambaa, 7 usiku natolewa, napeleka Tanga. Tanga kuna jela kule. Watu wa Tanga mnaijua eh? Inaitwaje? Maweni. Fika pale nimebeba na nishavaa bukta, nimevaa pensi na namba ya kuingilia na mimi na ya kutokea hapa. Bwana jela anafika ananikaribisha, anambia Ustaz Mazinge, tumepata taarifa utakuja hapa. Umeona pale jela yako itakuwa pale, wewe piga neno la Mungu pale mpaka siku utakayotoka. Shafungwa miaka 8, anakuja Nyampala anaambia hiyo miaka yako hiyo, wewe si kesho tu unatoka. Akaniletea mtu ana miaka 99, ambia umemuona huyu? Huyu mpaka anafia huyu. Yote kazi ya Allah. Na kuuliza wewe uliokaa hapa, unamiliki milioni, umeshampa Allah 10,000, 15, 20 ili unusurike na adhabu ya kaburi na moto wa Jahannam. Na kuuliza wewe, kama bado fursa na hii kabla hujafa. Nataka nikuombeni wapenzi wa Allah, mimi nimalizie hapa, sitaki niwachoshe. Dunia inapita na kiyama kinakaribia, dalili zote za kiyama zimekaribia. Dalili kubwa, Allah anamwambia mtume, waambie yatapotokea mataifa makubwa duniani yakapigana, ni katika dalili ya kiyama. Yakatokea mataifa makubwa duniani yakapigana, ni katika dalili ya kiyama. Na kuuliza wewe uliyekaa hapa.